Global Online TV kutoka Uturuki.
But now I can say you know much about Tanzanian football, and you were the agent of one of the central defender Tanzanian, Abdi Banda.
We've got Banda, we've got Himid Mao, we've got Yahya Zaidi. So many players in Tanzania.
And but Banda, we were expecting him to get another team in January, but it didn't happen. Do you think you have another chance to move from team you have now, Baroka FC, to another?
Yeah, for sure. I had a meeting with Baroka last week about the subject, actually. Banda's got a year left on his contract. He doesn't want to stay in Baroka. They know that. He's had some injury problems just now. He's had a groin that didn't really heal properly, but he's back in training now, so hopefully he'll be playing now till the end of the season. There's been a lot of interest in Banda, and I do envisage that we'll move in July. We are looking at some overseas options. There has been local interest in South Africa, but yeah, I'm hopeful. He's just been a little bit unlucky with his injuries, but you know, Banda's a player that's got everything in the locker to succeed. He just needs to be focused and just keep doing what he does when he's on the pitch, and hopefully we get the move that he deserves.
Thank you for coming here for Tanzania.
No problem. Asante sana.
Kama ulivyoona, huyu ni wakala mkubwa wa masuala ya soka, ni wakala pia wa wachezaji Himid Mao, Abdi Banda. Kama ulivyosikia akimzungumzia Abdi Banda, anatarajia kuondoka na kwenda kujiunga na timu mbalimbali, lakini baada ya msimu huu kwisha, kwa sababu ameshafanya mazungumzo na Baroka FC. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukajifunza, amezungumzia kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania na amesema mshambuliaji ambaye amefunga bao la 3 dhidi ya Australia leo, Kevin John, atamwacha kwanza acheze michuano ya AFCON, lakini baada ya pale hesabu ni kwenda Ajax, timu ya Ajax Amsterdam ya Uholanzi ambayo inaweza kumpitishia nchini Afrika Kusini katika timu ya Ajax Cape Town. Kwa hiyo mambo tayari ni mazuri kwa Kevin John, lakini kama ulivyomsikia amesema kuna nafasi nyingine tena kwa wachezaji mbalimbali wa Tanzania ambao amewaona leo, na huyu amekuwa ni raia wa nje ya Tanzania, lakini anaishi Tanzania mara kadhaa na mara nyingine anaishi nchini South Africa. Kwa hiyo anajua mengi kuhusiana na soka la Tanzania, na ndio maana umeona kuna wachezaji kadhaa wa Tanzania wanaodhamini, anawa manage. Sisi kutoka hapa mjini Antalya tutaendelea kukuletea mambo mbalimbali kuhusiana na Serengeti Boys ambayo leo imecheza mechi yake ya pili ikiwa ni dhidi ya Australia na kufanikiwa kushinda kwa mabao 3-2 baada ya kuwa wamepoteza mechi yao ya kwanza ambayo walicheza dhidi ya Guinea, ambao Guinea pia leo wameshinda mechi ya pili kwa mabao 2-1 dhidi ya wenyeji Uturuki. Na sasa mechi ya mwisho ya Serengeti Boys itakuwa ni Ijumaa watakapowavaa wenyeji Uturuki. Kama tulivyokuambia, ninamuongoza mwenzangu Hila Daud Mweshemi, mimi Saleh Ali Jembe, tukiwakilisha Global TV mjini Antalya kuendelea kukuletea kila kinachoendelea. Endelea kutufuatilia na usisahau kusubscribe.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.